Alikuwa ni mtoto yangu. Langu sina la kusema. Mimi ninataka mtoto yangu tu apate right zake. Hiyo nilisema tangu awali. Kama tungeongea na tuelewane, mtibu mtoto, hii maneno haingefika hapa. Lakini ni vile hata maaskari pia hawaongei ukweli, wanapeleka maneno up and down. Ukiuliza leo huyu anakuambia ingine, the next day mwingine anaongea ingine. Mbona msisimamie haki?
Huyu ni ndugu yangu na huyu ni mama yangu. Uchungu yenye niko nayo yenye wamesema saa hii ati walikuwa wanangojea yeye atoke hospitali ndio akuje wafanye kesi. Na kama angekufa wangefanyia nani kesi ama wangeenda kaburi? Huyu kijana alikuwa tegemeo nyumbani. Ni baba na kwangu mimi sina mzee, alikuwa ananipelekea watoto shule. Mimi ni single huku madhe ni single, ni widow. Sasa huyu alikuwa anasimama kama baba. Na sasa kama amekuwa kiwete hivi sasa jameni, nani anatusaidia?
Wakati nilifikiwa na hili jambo, nika take a step kuja kuongea na Bwana OCS ambaye alinieleza kwamba kesi ilirifaiwa to Langas Police Station, na tukafuatilia kule, tukaenda kutafuta namna tunaweza saidika kisheria.